Tunaanza na habari za kitaifa. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeitaka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuwarejeshea asilimia 20 ya fedha za ardhi sawa na shilingi bilioni 1.8 ambazo hukusanya katika kodi ya ardhi ili zijumuishe katika mpango wa maendeleo ya manispaa hiyo. Hamis Suleiman anaripoti.
Akizungumza katika kikao cha robo mwaka cha kujadili utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na makusanyo ya ushuru, kodi na tozo mbalimbali za manispaa hiyo, Meya wa manispaa Kinondoni Songoro Mnyonge amesema pamoja na mipango iliyopo ya ukusanyaji wa mapato, lakini kuna baadhi ya maeneo yanasuasua katika kurejeshiwa fedha zinazokusanywa na manispaa hiyo.
Na sisi tulitegemea ada hii ya asilimia 20 inayotakiwa kurudishwa kwetu, tukichanganya na zile za kwetu zikafanye kazi hiyo, lakini wizara imekuwa kimya kuhusu jambo hili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kutumia kikao hiki tutoe wito kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na waziri mwenye dhamana wahakikishe wanaturejeshea fedha hizi. Ndugu yangu Deogratias Ndejembi, waziri wetu wa ardhi, tunajua kilio hiki cha marejesho hakiko Kinondoni peke yetu, inawezekana ni kwa nchi nzima. Wafanye wanavyoweza, warudishe fedha zetu ili tuzitumie katika kuendeleza manispaa yetu, lakini na miji yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Azimio la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni uvamizi unaofanywa na baadhi ya wananchi kwenye maeneo ya wazi, yani open space, na kufanya majenzi bila kibali cha ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na uvamizi katika maeneo ya manispaa. Aidha, kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakivamia ili baadaye wafanyiwe urasimishaji. Jambo hili ni kinyume na sheria na utaratibu wa nchi yetu. Serikali haitaweza kufumbia macho swala hili.
Aidha, meya huyo wa Kinondoni amelitaka jeshi la polisi Kinondoni kutafuta mbinu mpya ya kudhibiti ajali zinazotokana na vijana wanaoendesha bodaboda, ambazo takwimu zinaonyesha kuwa vijana wengi wanapoteza maisha, huku wengi wao kutoka Kinondoni na wengine kubaki na ulemavu wa kudumu.
Wakati mlikuwa mnapambana na wale wanaopakia kwa mishkaki, lakini sasa mshikaki wanakaa mpaka vijana wanne, watu abiria wanne wanapakiwa kwenye pikipiki moja, na wakipata ajali wanapata ajali ambayo ni mbaya. Sasa mimi nikupitia wewe nikuombe mwende mkakae muangalie namna gani mnasimamia kudhibiti hawa vijana wanateketea kwa wingi. Serikali imetaka wajiajiri kupitia vyombo hivyo vya usafiri, lakini wenzetu vijana wetu hawaoni kama hivi vyombo ni vya kutengenezea ajira, wanaendesha vibaya, tena ikifika usiku wanaendesha vibaya vibaya vibaya, vifo ni vingi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoani Njombe linawashikilia watuhumiwa watano akiwemo mmoja aliyekamatwa na